Tunashukuru sana kwanza kwa mkuu wa mkoa kuwatembelea, na kwa kweli tushukuru sana mamlaka za mkoa wa Tabora zimefanya kazi kubwa sana tangu tulipopata ajali tarehe 2 mwezi wa 11 hadi mpaka leo tumefika hospitali, tumehudumiwa vizuri sana. Hospitali imefanya kazi nzuri sana, wauguzi wote, madaktari wamefanya kazi kuanzia ule usiku mpaka leo. Tunashukuru kwa huduma tuliyopata, tumeridhika na tumeona jinsi ambavyo serikali imefanya kazi kubwa sana. Kwanza kuwa na kituo kama hiki, tulitegemea mara nyingi sana vituo kama hivi vinapatikana Dar es Salaam, lakini leo Tabora tunaweza kupata huduma kama hii, huduma za kibingwa, ni jambo jema sana. Lakini sisi kama sisi tumeridhika, tumepata huduma nzuri na wanafunzi wetu wengi wameruhusiwa kurudi nyumbani. Tutarudi nao Moshi, tutajipanga tena kwa ajili ya kufanya tena field hii kwa siku za mbeleni, labda mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza, ili waweze kumaliza mafunzo yao katika wakati.
Alikuwa katika mwendo ambao unakubalika. Basi wenzetu waliokuwa nyuma yetu wakatusaidia, tukahamia gari lingine, tukaacha lile lenye matatizo. Basi tukafika hospitali. Tangu tukafika hospitali tumepokelewa vizuri, huduma ni nzuri, tumesaidiwa sana. Kwa niaba ya wenzangu ni washukuru sana madaktari wote waliotuhudumia, kwa kweli wametuhudumia vizuri.
Tulipokea majeruhi 30 au wanafunzi wa chuo cha wanyamapori wakitokea kama alivyoeleza, walikuwa wanatokea Mweka Kilimanjaro wakielekea Katavi Nyonga kwenye fidi. Ilitokea hiyo tarehe 2 usiku, tuwapokea hapo majeruhi hao 30, wanaume wakiwa 26, wanawake 6, na pia tulipokea maiti 2. Hao walikuwa wameumia sana walikuwa ni watatu ambao ndo tumewapa rufaa kwenda hospitali ya KCMC, waliondoka jana. Hao wengine wanaendelea vizuri, walikuwa na majeraha madogo madogo, angalau wanaendelea, na wengi leo tutawaruhusu, watabaki tu wachache.
Daktari wa hospitali yetu ya rufaa Kitete wamefanya kazi kubwa sana mpaka kuokoa maisha ya hao vijana ambao walikuwa wanaenda field. Tumepata kweli wamefariki wawili na hao wamefariki pale pale baada ya ajali. Lakini hao waliobahatika kufika hospitali, madaktari kweli wamefanya juhudi kubwa sana mpaka wameokoa. Tunaweza kusema wameokoa karibia 90% mpaka sasa. Na nyinyi mmeona vijana angalau wameanza kuchangamka. Ni jambo zuri, tunawashukuru. Lakini pia tulikuwa tunafikiri labda kulikuwa na uzembe wote wa dereva. Ni msafara ulikuwa na magari 7, lakini gari ya kwanza ndio ilikuwa imepata ajali hiyo, ni tairi ilipata pancha. Kwa hatuna cha kulaumu, hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hao ambao wamefariki, basi tunaombea Mwenyezi Mungu huko waendako hawapokee, lakini na hawa ambao wanaendelea na matibabu basi wapone haraka, warudi waendelee na masomo yao. Lakini field hizo ambazo walikuwa wanaenda, naamini chuo kitapanga utaratibu maalum, lazima wataenda na masomo yao watamaliza tu kwa utaratibu ulio mzuri. Kusisitiza, wakati tunaingia hapa na nyinyi mmeona majeneza yanachongewa maeneo ya geti kuu ambalo wagonjwa wanaingia hapo hospitali. Sasa tunajua wote tunakufa, si jambo jema mgonjwa anakuja anakutana na jeneza. Kwa tumeelekeza rasi mkurugenzi watafute eneo maalum. Hatutawafukuza kwa sasa, lakini tutawapa angalau miezi mitatu wamewapatia eneo kwa ajili ya kuchonga majeneza ambalo limejificha, sio majeneza yanaanikwa hapo barabarani. Hiyo itakuwa ni utaratibu katika, hata kama kuna eneo lingine la vituo vya afya whatever, kama kuna majeneza yanachongwa kwa namna hiyo, hapana, lazima yafichwe, iwe aidha ni jengo au ni eneo maalum ambalo lipo mbali, sio mazingira ya hospitali. Hata kama ni mazingira ya hospitali, basi liwe limefichwa, iwe ni ndani, yanachongwa kwa ustaarabu, kwa utaratibu maalum. Sije mtu mwingine akifika hapo ana homa, malaria inapanda zaidi kwa sababu ameona jeneza. Vitu hivyo ambavyo si vizuri. Lakini tunaendelea kusisitiza tena mambo yote ya kimaadili, ushoga, ulawiti, ubakaji, usagaji, tumepiga marufuku kabisa. Asionekane mtu hapa katika mkoa huu anafanya vitendo hivyo. Tunayo modo maalum, utaratibu maalum wa kuwabaini na hatutawafumbia macho. Taasisi zote ambazo zilikuwa zina element hizo tumeziambia ziondoke kabisa hapa, aidha ziondoke au zisahau hiyo habari. Hatutaki kusikia hiyo habari. Watoto wetu lazima tuwatunze, tuwalee katika maadili iliyo njema, wawe baba bora, wawe mama bora.
Sitegemee kijana anakuwa shoga, binti anakuwa msagaji, watu wanalawiti watoto wadogo. Hivyo hizo habari tumezikataa kabisa. Na tutazikataa kwa nguvu zote kabisa, bila uoga, bila haya, bila kumuonea mtu yeyote aibu. Na yeyote atakayebainika, milango ipo wazi ya kumchukulia sheria on the spot. Hatutalala, hatutasikia kwamba mtoto kalawitiwa, mtoto kabakwa, alafu tukalala usingizi. Hautakuja. Siku hiyo iwe ni usiku, mchana, atakamatwa, taratibu zingine za kisheria zitaendelea.
Tumefarijika kwamba wagonjwa wetu hapa kwenye hospitali ya Kitete wanaendelea vizuri na tumethibitisha kwa kweli wamepata huduma nzuri sana, madaktari wetu wako vizuri, na wale wawili waliofariki tumetoa pole zetu na tunamwomba Mwenyezi Mungu roho zao ziweze kupokelewa huko mbinguni. Katika kuboresha mazingira ya hospitali ni sahihi kabisa. Kama tulivyosema, unaenda kwenye maeneo mbalimbali nchini unakuta majeneza yanatengenezwa kwenye malango ya hospitali. Hilo kwa kweli alitoe taswira nzuri kwa mgonjwa ambaye amezidiwa anayekuja hospitalini kutibiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli kimaadili halijakaa vizuri. Kwa hiyo sisi tutamuita mkurugenzi na mganga mkuu pamoja na mganga wa wilaya hii na wilaya nyingine, tutawapa maelekezo watenge maeneo maalum ambayo kwa kweli hawezi yakaribu taswira za hospitali. Sababu ile ni biashara, lakini sio biashara nzuri sana ya kuipromote. Sio biashara nzuri ya kuipromote kwamba watu wafe sana ndio majeneza yauzwe sana. Hapana. Sisi tunapenda watu wetu wasife. Kwa hiyo sio jambo nzuri wakauza machoni pa hospitali pale wagonjwa wanapoingia. Unajua wengine wanaingia wamezidiwa. Kwa hiyo inakuwa sio jambo la busara sana kwa kweli wakakutana na jeneza alafu ndo wanaenda reception. Sasa kwa hiyo hayo maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni sahihi kabisa na ni ya msingi. Nadhani acha tujipange tuweze kuwaelekeza namna ya kufanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.